Wa umri wa miaka 36 kutoka kijiji cha Kakoyi, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, anauguza majeraha baada ya kuvamiwa na wenyeji kwa tuhuma za kushiriki ushirikina.
Wakazi wanadai jamaa huyo amekuwa chanzo cha ajali tofauti za barabarani ambazo zimesababisha vifo vingi, kwani alipatikana na orodha ya majina ya watu ambao wengi wamefariki katika ajali za barabarani. Zakius Mwasame ana maelezo zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa hapa katika kijiji cha Kakoyi, eneo bunge la Malava, wenyeji wakionyesha ghadhabu zao kwa Makoli Lumula anayedaiwa kushiriki ushirikina. Baadhi ya wakazi wanadai nyumbani kwa mshukiwa kulikuwa na vimbwanga na orodha hii ambayo ina majina ya baadhi ya watu ambao tayari wamefariki. Orodha hiyo wameitumia kama ithibati ya madai yao kuwa Lumula ni wa kulaumiwa kuhusiana na vifo vilivyotokea.
Mara karatasi ya mtoto imeokotwa, angalau hata kama ako Masinda Mra, lakini makaratasi yake nimepata hapa. Niko na kijana ya dada yangu alikuwa amechukua nyumba kwa hawa, anafanyia business hapa, amepatikana hapa na yeye anatangatanga tu saa hii ako huko Mombasa.
Na sisi pia wenye tumebaki nyuma, tumebaki tukiwa na wasiwasi kwa sababu hatujui labda picha zetu zililetwa.
Vitu zangu zimepatikana kwa hiyo nyumba, ndio sababu boma langu linaendelea kusambaratika. Sasa kupiga kelele, wanakijiji ndio wakakuja hapa hivi waweze kunisaidia na kuona vile hiyo vitu ziko.
Lakini ni ajabu kwamba wewe si mtu wa hapa na picha zako ziko hapa, zinapatikana hapa. So swali ni kwamba anazipata namna gani?
Polisi kutoka kituo cha Kabras waliingilia kati na kumnusuru Lumula. Mshukiwa alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ambako anapokea matibabu.
Kuna suspicion kwamba hawa watu wanakuja wananunua hizo picha kutoka kwa hizo hao ma agents, na ndizo pengine wanafanyia ushirikina hapa. Kwa hivyo ningependa tu kuonya watu wawe waangalifu. Usikubali mtu yoyote anakupiga picha bila ruhusa ama ovyo ovyo.
Zakius Mwasame, NTV.